So kama ushaingia kwenye mfumo lazima umjue tabia zake.
Kwa hiyo maana yake ulipoingia kwenye mfumo ndio ukaanza kumsoma yani.
Kumbe huyu anipendi huyu.
Ulishawahi kukutana naye kimasiara masiara?
Hamna.
Ya, watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, leo tunaendelea tena na kipindi chetu pendwa cha mahusiano, dating. Kwa leo tuko na binti mrembo, mtamsikia sauti yake jamani, na mjiandae kwa wale ambao wako single, tunaweza tukapokea chochote kitu kutokea kwake. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale watazamaji wetu wa mwanzo, mnaweza mkasubscribe, comment, mkashare, lakini wale wa Facebook pia karibuni sana. So tunaanza kama ifuatavyo. Binti, mambo ni vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hongera, umependeza sana.
Asante.
Karibu sana katika chaneli yetu ya Gallery TV Tanzania.
Asante, nimekaribia.
Na tunashukuru pia kwa kuitikia wito wetu. Maana tulikutafuta sana kwa muda na watu walikuwa wanauliza, jamani, na sisi tushusheni, lakini namshukuru Mungu leo kidogo umejitokeza. Tukumbushe basi kwa majina yako, unaitwa nani?
Majina naitwa Nasma Ramadhani Hussein.
Nasma, binti mrembo. Una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Wow, miaka 20. Vizuri kabisa. Right. Kwenye kipindi chetu tuna maswali kadhaa tu madogo tu ambayo kidogo tutakuwa tunauliza, utakuwa unajibu kwa jinsi wewe unavyojisikia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala usiogope. Sawa Nasma?
Sawa.
Jamani, binti yetu ndo jinsi anavyoonekana, ni mrembo. Kwa hiyo anyway, msiwaze, tupo pamoja. Nasma, samahani lakini upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Haupo single?
Hamna, nipo kwenye mahusiano.
Mashallah, tuambie sasa. Uko kwenye mahusiano kwa muda gani?
Kama mwaka na nusu hivi.
Mwaka na nusu. Hamjaoana lakini au ni uchumba?
Hatujaoana, ni uchumba.
Vizuri. Right. Mimi nimefurahi sana kwa sababu uko kwenye mahusiano, na naamini tutapata experience nyingi kutoka kwako na vijana wetu ambao wanatutazama, wanatufuatilia, kuna baadhi ya vitu ambao watakuwa tuseme wanapata elimu kulingana na maisha yako ya mahusiano uliyokuwa nayo, si ndio?
Ndio.
Basi labda nikuulize tena. Wewe kama wewe, kabla ya kuwa na mahusiano ulishawahi kupenda? Ulishawahi kupenda mtu?
Ndio.
Tuambie basi ilikuwaje wewe kipindi umempenda mtu? Ni kipindi labda unasoma au ni kipindi bado hata ulishamaliza? Ilikuwaje yani?
Kumpenda mtu nilimpenda kipindi nilikuwa bado nasoma.
Kipindi unasoma. Muda gani? Muda gani? Labda ukiwa darasa la au form?
Nilikuwa form 3.
Form 3. Ulimpenda mkaka gani?
Ni mwanafunzi wa shule, nilimpenda.
Alikuwa anafanyaje mpaka ukampenda yani?
Yaani nilimpenda kwa sababu tabia zake zile.
Alikuwa na tabia zipi?
Shuleni.
Au ni handsome?
Pia ndio alikuwa handsome.
Okay. Vizuri. Kwa hiyo ilikuwaje baada ya kumuonyeshea kwamba unampenda au yeye hata kushtuka?
Hamna.
Hakushtuka.
Hakujua kama mimi nampenda. Na mimi nilishindwa kwenda kumwambia.
Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho labda wewe ulishindwa yani kumfuata na kumwambia bwana mimi nimekupenda yani? Jiachie tu usijali.
Kitu ambacho kinifanya nisiende kumwambia.
Wewe sema tu yani, wewe sema tu yani, labda ulikuwa unaogopa nini yani?
Sema nilikuwa naogopa kwanza, cha kwanza tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Kwa hiyo nilikuwa naona kama tena jau Darasani, lakini kataa nakuwa sasa jau tena yani.
Itakuwaje? Sasa hata kukataje, kuna mwanaume anaweza yani hakuna mkate?
Sasa kama hajatokea kutupenda
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ah, siamini. Yani wewe ulishindwa mwanamke, mimi ninavyojua yani. Akishampenda mwanaume yani. Yani sawa hawezi akamtongoza moja kwa moja direct. Lakini kuna namna ambayo yeye anakuwa anamtongoza, anamshawishi yani. Mpaka jamaa mwenyewe anaingia kwenye mfumo. Kwamba wewe haukutumia hizo tactics au wewe mwenyewe tu uliona kwamba nampenda basi, kwa hiyo umeishia hapo.
amna, hizo njia nilipitia.
Ulizifanya. Ulikuwa au hakuja?
Sema hakuwa yani hakuwa na wazo hata na mimi yani kama
Jamaa wengine huwa hajiongezi jamani. Waya. Yaani kama kwa kweli kama umepata fursa fulani itumie bwana. Sasa mambo gani hayo kama mwanaume inauma of course yani. Sasa na wewe labda ni mbinu gani labda utuambie ambayo ulitumia? Labda ilikuwa very weak.
Mbinu
Mbinu ambayo ulikuwa unatumia.
nilijaribu kuwa karibu naye sana.
Ulikuwa mshikishiki huko.
Yaani kama kushika hiyo hamna sio.
Au okoti kalamu mbele yake au afagi mbele yake.
Yaani wajisogeza sogeza, tusaidie swali ngapi hivi, mnaenda na kaa tunapiga naye story. Yaani sharashara bado unamdoka doko.
Hongera sana bwana Bi Nasma. So labda kwa kipindi hicho chote yani tukiachana na yeye, labda kwa sasa hivi bado una feelings na yeye au baada ya kupata penzi jipya ndo basi ukamkaushia?
Hamna yeye.
Uliachana naye moja kwa moja. Kwa sasa hivi hata akirudi mfano akashtuka yani kwamba jamani mimi nilikuwa nakupenda, hauwezi ukamfikiria kwa namna yote.
Hamna.
Kwa kweli bahati ikipita imepita jamani. Bi Nasma, wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo, mtoto mwenye shepu, unapendeza kila siku yani. Wewe kama wewe ulishakupendwa na watu wawili au zaidi? Yaani unaona kabisa jamaa anakung'ang'ania, huyu anakupenda na yule anakupenda kweli kweli.
Zaidi.
Ile kutokea. Ilikuwaje? Na ulitumia njia gani labda kwa kwepa au wote unakubali? Tuambie tu.
Hamna. Niliwakwepa.
Uliwakwepa. Kwa nini sasa uliwakwepa lakini mtu amekupenda?
Sasa si moyo unaenda ambapo sehemu ambapo yaani kuna mtu yaani ambapo yule ambaye nampenda yeye.
Au umempenda?
Kwa hiyo siwezi nikawakubalia wote hata kama wananipenda wenyewe.
Huyu ulikuwa naye ni kwamba ulimpenda wewe au yeye ndo alikupenda?
Tunapendana wote.
Yaani mlijikuta tu mmependana. Mlianzia njia gani yani? Kwamba mlianza kwenye au mlikutana sehemu gani?
Tulikutana tu sehemu, tukapita pita hivi tukakutana, kaomba namba, naona mna jinsi ndio nipatie. Asema mawasiliano, baadaye tukashangaa tunapendana yeye. Tukapendana mpaka sasa hivi tupo naye.
Mko damdam, mmeingia kabisa yani. Kwa kweli yani. Ni kitu gani labda ambacho huwezi ukakisahau kwa mpenzi wako sasa hivi yani? Kitu gani ambacho alishakufanyia wewe kama wewe huwezi ukakusahau yani?
Ambacho kanifanyia.
Yaani ukikumbuka unasema mashallah jamani mimi ninaye mtu yani.
Sasa mimi ananijali sana.
Anakujali sana. Hongera.
Ananijali sana.
Na kitu gani ambacho labda huwa unakichukia kutoka kwake?
Sitaki anichiti.
Kwani wewe ulishakuwahi kuchiti?
Amna
Haujawahi kuchiti?
mimi siwezi nikamchiti. Nikiingia kwenye mahusiano labda mpaka niachike ndo
Ndio utachiti.
Sasa mimi nawezaje kuchiti wakati na mtu mwingine?
Sasa mtu mwingine unajua anachiti tu lazima yani. Kwa
Kwa mwanaume anaweza, ila
mwanamke, kwa hata nyie mnaweza, mbona mnachiti tu kirahisi yani? Kitu gani
mimi nikishapenda nimependa, siwezi nikachiti, labda tena labda niachike nikae tena nitakaa kaa hadi nipate tena mwanaume mwingine ambaye nampenda.
Ndio kidogo ta.
Itachukua muda kidogo.
Kwa kweli jamani, tuna kazi kwa kweli yani. Dogo ndio hivyo hataki kuchiti lakini kwenye attention tuta release number hapo. Kwa hiyo naamini watazamaji wetu kidogo wanafurahi sana kwa uwepo wako yani. Labda nikuulize swali lingine, kwa usema ukweli, tuambie tu ukweli yani. Yaani kabla ya kuwa na hayo mahusiano yako ya sasa. Mwanzoni kabisa wewe haukuwa na mahusiano yoyote?
Sikuwa nayo kwa sababu nilipenda yule mwanafunzi.
Baada hapo.
Baada ya hapo sikupenda tena, nikaja kupendwa na huyu ambaye nipo naye.
Kwa kweli. Huyu jamaa alishakukuchiti au
Huyu jamaa amna, labda anachitiki kisirisiri, ila sijui kuona kama Labda awe anafanya mambo yake kisirisiri, siyajui.
Kucheza. Hongera sana. Ulishawahi kushika simu yake?
Simu yake nashika sana.
Sana.
Sasa nikakubali eti simu yake nisishike kwa sababu gani?
Sasa ndo nimekuuliza, ulishawahi kushika simu yake yani?
Ndio naishikaga.
Ilikuwa yani mara ya kwanza unashika simu yake ilikuwaje kwenye moyo wako yani?
Nilikuwa kwanza naogopa. Sasa nikakutana na vitu vya ajabu mwe sijui kasababisha mengine. Nilikuwa naogopa kuishika.
Ukaishika.
Nikaishika.
Ukakagua.
Nikakagua, sijakuta kitu chochote.
Hata kimoja. Na yeye alishika kwako?
Eh?
Yeye alishika kwako?
Kwako anashikaga na yeye. Anaishika. Yaani simu yangu mimi ndo ya kwake.
Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, jamani, tunaendelea kuwasisitizeni kwamba msubscribe sawa, kwa channel ya YouTube, TikTok, Facebook, tunaombeni sana. Na hapa tuko na binti yetu hapa, nadhani wote mnamuona vizuri yani. Kwa hiyo tunaendelea na maswali kadhaa tu, alafu then tutamwachilia na yeye kidogo ajimwambafai mwenyewe. Bosi kama bosi, Nasma. Nasma ni jina la Kiislamu?
Ndio.
Na wewe ni Muislamu?
Eh.
Lakini Waislamu huwa wanatandika bwana, utakuwa umetudanganya. Bi Nasma, hebu tuambie basi kwenye mahusiano yako gharama ambayo mnaweza mkatumia kwa wewe. Hela anaye yeye ndo anatafuta hela au wote mnatafuta, na kikipatikana nani ambaye huwa ndo ananamili sana? Maana vijana wetu wa kisa hivi kidogo wanaangalia kwamba mapenzi ni pesa. No money, no love. Si ndio? Lakini kwa upande wako wewe unalionaje yani?
Kwa sisi hela kutafuta tunatafuta wote. Na tukiipata tunakaa tunayajenga, yani hela tuifanyie kazi gani?
Kwa hiyo kuanzia mwaka mmoja na nusu mmeanzisha mahusiano yenu, tunatarajia mmeweka vitu vikubwa ambavyo mmevitengeneza. Unaweza kutuambia hata machache tu. Machache tu, hata mawili.
Hata mawili. Tulivyoanza hivyo mdogo mdogo. Tunajua maisha, tukapanga.
Mkapanga. Kidogo umepangisha. Uko na bwana mkubwa.
Tukapanga wote.
Kwa ndo mnaishi naye sasa hivi.
Tunaishi naye. Tumepanga sasa tukawa tunanunua vitu tunaweka ndani, sile tunapata. Tunasema tununue nini?
TV,
Tununua kabati la nguo.
Kabati. Mmenunua, maisha yanaenda kama mazuri vile, si ndio? Unaniangalia mpaka nashtuka jamani. Na labda nikuulize tena, ulishawahi kutongoza yani kimasiara na wewe ukajikuta kama vile una feel unapenda na wewe? Wapi?
Wapi?
Wapi na ilikuwaje yani?
Yani
Huyu au mwingine yani?
So huyu yani mwingine.
mwingine Alikutongoza?
Alitaka achezee hisia zangu kidogo.
Ila wewe ulimstukia. Vipi yani alikuwa anakuambiaje yani kimasiara yani? Wa vipi?
Nakwambia sina kupenda nini, maneno mengi. So unajua mtu kama anakupenda tu anajulikana. Anaonekana.
Ni njia gani ambazo unamtambua yani?
Sasa mimi namtambua. Kwanza mtu anayekupenda yani, kwanza mtu akujali.
Makujali.
Umebaki kitu kusikiliza. Kwanza mimi nilichojua kuwa yule anipendi.
Ila si mwanzoni ulishaingia kwenye mfumo? Ila
Sasa kama ushaingia kwenye mfumo lazima umjue tabia zake.
Kwa hiyo maana yake uliingia kwenye mfumo ndio ukaanza kumsoma yani.
Kumbe huyu anipendi huyu.
Ulishawahi kukutana naye kimasiara masiara?
Hamna, yani hamna.
Ulimkwepa.
Hicho kitu sikufanyaga yani.
Hongera sana kwa kweli. Labda unaweza ukashauri pia na vijana wetu ambao wanakutazama kipindi hichi cha mahusiano. Kipindi hiki kidogo kinatazama na watu wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Kwa watu wengi wanajifunza kupitia kipindi chetu. Sasa labda wewe unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho unaweza ukashauri watu kwenye swala la mahusiano. Mahusiano kwako wewe unazungumziaje? Ni mazuri, mabaya, au ikoje? Yaani falsafa yako ni nini kwenye mahusiano?
Mahusiano bwana ni mazuri ukiwa serious, ukimtanguliza Mungu. Mahusiano mazuri sana.
Mazuri sana. Ikiwa tu utamtanguliza Mungu. Lakini watu wanakuwa serious na wengine wana Mungu lakini watu wanaachwa. Sijui sasa kwa wewe yani, maanake wewe hauna maumivu ile ya kuachwa direct.
Kwangu mimi ndio.
Haujawahi kuachika yani.
Sijawahi kuachika ndio maana.
Uko wewe ulimtanguliza Mungu na userious. Basi hicho hapo. Userious unakuwaje kwenye mahusiano? Kukaza sura au maana tunajua jamani, userious ni vile yani unakuwa una mind yani, oya usifanye hiki hapa, kwa hiyo hivyo yani.
Unamsisitiza.
Unamsisitiza. Kwa hiyo ni usisitizaji yani kwamba baby kuna kitu fulani hujafanya bwana.
Usifanye hivi.
Usifanye hivi. Kwa kweli inaonyesha kidogo mnaishi maisha ambayo kidogo ya kusikilizana.
Yani.
Hongereni sana.
Asante.
Tuambie neno la mwisho basi ambalo wewe mwenyewe utafurahi kutuambia sisi. Tuambie chochote tu. Jamani, Bi Nasma leo ana furaha, sijui kwa nini yani, lakini tuambie tu hivyo hivyo.
Mimi nawashauri watazamaji wetu. Mahusiano ni mazuri sana. Yaani mkiwa mnapendana sana yani mtasikizana. Mtaheshimiana. Ndio.
Kweli. Hivi alishawahi kukutoa out? Ha? Alishawahi mara ngapi labda?
Kama mara tatu hivi.
Mara tatu. Alikupeleka sehemu gani? Tuambie tu yani.
Alinipeleka tu sehemu nzuri nzuri.
Kufanyaje labda mkafanyaje?
Tunaweza tukuenjoy.
Kuenjoy. Mkala, mkanywa,
Tukala, tukanywa, tukalala.
Kwa kweli kuona kulala mkalala. Kwani mmeshaoana rasmi yani au wazazi bado?
Amna,
Kwa mpo tu na wazazi hawajui?
Wanamjua.
Wanajua kama unaishi naye?
Wanajua kama naishi naye.
Amekulipia na mahari au bado?
Mahari bado hajatoa.
Jitahidi atoe mahari bwana. Kwa sababu sasa hiyo hapo ni zawadi bwana. Kwa hiyo jitahidi kwa sababu wazazi, unajua furaha ya wazazi.
Mwaka huu anaenda kutoa mahari.
Mwaka huu.
Anaenda kutoa mahari.
Kwa hiyo nyie mnashiriki kabisa.
Ili awe wa kwake wake.
Mnashiriki. Mnashiriki. Ndugu zangu watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu jamani, kumrazi maswala yamekuwa mengi sana, lakini naombeni leo tuishie hapa. Tunawapenda sana. Kwa wale wafuatiliaji wetu wa mwanzo kabisa, subscribe, share, follow. Hivyo tuko live popote yani, WhatsApp, YouTube, TikTok, popote yani. Kwa hiyo jamani, lakini anyway, tunakushukuru sana kwa kutusikiliza, tunakushukuru sana wana Gallery TV Tanzania. So karibu sana hapa, jisikie kama uko nyumbani. Siku wewe ukijisikia kwamba na wewe uje upige story na sisi, chochote ambacho utakuwa nacho kushare na sisi, tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Na hongera sana, umependeza.
Asante.
Haya bwana, uwe na siku njema.